Na hivi sasa mtazamaji, tuangazie ile taarifa ambayo inanifanya najivunia kuwa Mswahili. Na Kenya ilijiunga na mataifa mengine ulimwenguni kuadhimisha siku ya lugha ya Kiswahili duniani kwa mara ya kwanza tangu shirika la UNESCO kuidhinisha tarehe 7 mwezi Julai kuwa siku rasmi ya maadhimisho ya siku hiyo. Waziri wa Utalii Najib Balala alitoa wito kwa taasisi zote za kielimu kukumbatia lugha ya Kiswahili, akisema itarahisisha mawasiliano, kudumisha utamaduni, biashara na umoja katika bara hili.
Kiswahili ni mojawapo ya lugha ambazo huzungumzwa sana barani Afrika na pia katika nchi zilizo kusini ya jangwa la Sahara. Kiswahili ni lugha rasmi nchini Kenya na katika mataifa mengi ya Afrika Mashariki, huku nchi ya Uganda ikiwa ya hivi punde kuidhinisha lugha hii kama lugha rasmi. Mwaka uliopita shirika la UNESCO lilitangaza tarehe 7 mwezi Julai kuwa siku ya lugha ya Kiswahili duniani katika kongamano lake la 41. Hiyo iliongozwa na waziri wa utalii Najib Balala na mwenzake wa michezo Amina Mohamed, ambao walisema ni hatua kubwa kwa wanaozungumza lugha hiyo ambayo imekuwa ikienea katika bara hili.
Ndiposa lugha hii lazima tuitukuze na tuweze kufundisha watu wetu, na inakuwa ni lugha ya kuleta umoja na utangamano wa jamii zote.
Ukijua lugha zote vizuri sana, utakuwa unajiimarisha mwenyewe, utajiamini vizuri zaidi.
Walivihimiza vyuo vikuu na taasisi za masomo ya kifundi kukifanya Kiswahili kuwa somo la lazima na kutenga siku moja ya wiki ambapo lugha ya Kiswahili itatumika kama lugha rasmi.
Zungumzwa kama lugha ya lazima kwenye mafunzo yote toka shule za upili hata shule za sekondari. Ndiposa pia tunataka ihimizwe kuwa maeneo yote ya serikali lazima iwe ni lugha mbili, moja ya Kimombo na moja ya Kiswahili.
Vyuo vikuu kote duniani vimeanza kutumia lugha ya Kiswahili katika masomo yao na nchi ya Afrika Kusini imeanza kufunza lugha hiyo katika baadhi ya shule zake. Lugha ya Kiswahili imetajwa kuwa lugha inayoimarisha biashara katika nchi za Afrika Mashariki. Mipango ya kuanzisha kamati ya lugha ya Kiswahili humu nchini inaendelea.
Kiswahili unaweza kukitumia kibiashara, kimaendeleo.
Takriban watu milioni 5 wanaaminika kuzungumza lugha hii kama lugha yao ya kwanza na watu milioni 60 wakizungumza kama lugha ya pili katika bara hili. Caroline Njenga, Darubini.